Haddul qiyami fi salati, mpaka wa kusimama katika swala. Mpaka wa kusimama katika swala, yaani unapokuwa kwenye swala, simama yako inatakiwa iwe vipi kisheria? Tumeelewana vyema eh? Haddul qiyami fi salati, mpaka wa kusimama katika ibada ya swala, an yaqifa muntasiban mu'tadilan, mwenye kuswali yule ambaye aliyesimama anatakiwa asimame sawa sawa na anyooke sawa sawa. Ikiwa unaswali unatakiwa kama umesimama ufanye nini? Unyooke na usimame sawa sawa. Wala yadhuru al-inhinau al-qalil, na wala haidhuru mtu akiinama kidogo. Alo, mwanielewa? Wala haidhuru mtu anaposimama katika ibada ya swala kule kuzama kidogo, si kuzama moja kwa moja, wakati umesimama unapinda kidogo, hiyo haidhuru. Umenielewa hapo? Lakini kwa sababu pia jaribu kuangalia, hunaka baadhi shuyukh, kuna wale ambao ni wazee shekh, migongo imefanya nini? Imepinda. Kuna mtu kazeeka shekhe, kuzeeka kwake huu mgongo, hata akiwa anatembea huwa anafanya nini? Anazamazama shekhe. Na kuna wengine mpaka hutumia adabiba, ule mkongojo ule, ndo afanye nini? Atembee. Sasa huyu katika swala huwezi kumwambia asimame sawa sawa, hiyo ni ngumu kulingana na hali aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu anasema waman nu'ammirhu nunaqisuhu fil khalqi afala aiwa. Na yoyote ambaye tunayempa umri zaidi katika maumbile yake tunampunguzia kitu, hivi amtia akili. Kadiri Allah anaponipa umri mimi na wewe, zile nguvu zetu huwa zinapungua. Hauwezi kuwa na nguvu zile zile za ujana hata siku moja. Marhalatu shabab, katika sehemu ya ujana, wa marhalatu shaykhukha, na yale marhala ya uzee ni tofauti. Kijana huwa yuko ngangari shekhe, akisimama kwenye swala, sio vyovyote unavyotaka asimame, atafanya nini? Atasimama. Lakini yule mzee kulingana na umri aliyokuwa nao ni ngumu kusimama sawa sawa. Kwa hiyo hana budi kufanya nini? Kupinda kidogo. Hii sheria inamruhusu. Wadhalika biitifaki almadhahibi alfiqhiyati alarba'ati, na hayo ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi aina nne: alhanafiyati upande wa Abi Hanifa, walmalikiyati na upande wa Imami Malik, washafiia na upande wa Imami Shafi'i, walhanabila na upande wa Ahmad bin Hanbal. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu Ibni Abidina, kitabu nambari 1 ukurasa 444. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Khalili, kitabu nambari 1 ukurasa 264. Nenda kwenye kitabu Mughni al-Muhtaji, kitabu nambari 1 ukurasa 154. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu lilMardawi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 81. Al-Adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Humaidi As-Sa'idi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Humaid As-Sa'idi radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, alisema ana uallimukum bi salati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi leo hakika nitawafundisheni swala aliyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ina maana anawaambia wenzake.
Leo nataka niwaswalisheni swala ambayo alikuwa akiswali nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalu, wakasema wale wenzake, fa'rid, haya baba, tuonyeshe ili tuone ya kwamba wewe ni mjuzi kuliko sisi. Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali? Faqala, akasema huyu bwana, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha qama ila salati, pindi anaposimama kwa ajili ya swala, i'tadala qa'iman, husimama sawa sawa akiwa amenyooka. Twendeni sambamba mimi na nyinyi eh? Wa rafaa yadaihi, na anainua mikono yake miwili, hata yuhadhiya bihima mankibaihi, mpaka ile mikono yake miwili inakuwa sawa sawa na mabega yake mawili. Wakati amesimama anataka kupiga takbiratul ihram, takbira ya kuingia kwenye swala, huenua mikono yake miwili sawa sawa ya mabega yake mawili, hadwa mankibai, usawa wa mabega mawili. Tumeelewana? Inakuwa ni hivi, usawa wa mabega mawili. Lakini leo hebu njoo shekhe, mtu anapokuwa anapiga takbiratul ihrami mikono anaiinua vipi? Kila mmoja ana design yake shekhe, kila mmoja ana staili yake shekhe. Yule akija Allahu akbar ya kijiji, Allahu akbar. Tuelewana vizuri eh? Kuna mwingine akija wala hainui shekhe, Allahu akbar, na yeye anadai anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengine wakija Allahu akbar, hamjachunguza nini? Allahu akbar, yani kama ni kipa anadaka mpira vile, Allahu akbar. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienua mikono yake miwili hata yuhadhiya bihima mankibaihi, mpaka ile mikono yake miwili inakuwa sawasawa na mabega yake mawili. Fa idha arada an yarkaa, na pindi anapotaka kurukuu Mtume sallallahu alayhi wasallam, rafaa yadaihi, pia anainua mikono yake miwili, hata yuhadhiya bihima mankibaihi, mpaka inakuwa sawa na mabega yake mawili. Ya kwanza si alikuwa ni takbiratul ihram, Allahu akbar, ashamaliza. Sasa anapotaka kurukuu, kabla hajarukuu anainua mikono yake miwili usawa wa mabega mawili, ndipo anafanya nini? Anarukuu. Sasa hebu jiulize wewe na mimi twafanya hivi? Au ukitaka kurukuu twende? Thumma qala, kisha ndipo anaposema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ndo anafanya nini? Waraka, anarukuu. Hebu angalia kitu fulani hapa, angalia ya jamaa kitu fulani. Fa idha arada an yarkaa, na pindi anapotaka kurukuu, rafaa yadaihi, kwanza huenua mikono yake miwili, hata yuhadhiya bihima mankibaihi, mpaka inakuwa sawa na mabega yake mawili. Kitendo kwanza kinachoanza ni cha kuenua mikono miwili mpaka usawa wa mabega mawili. Thumma qala, kisha baada ya kufanya hicho kitendo ndipo anaposema huyo Mtume Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wa rakaa, na anafanya nini? Anarukuu. Kwa maana hiyo, kwanza watakiwa useme Allahu akbar, kisha ndio uende kufanya nini? Kurukuu.
Umenielewa hapo ya jamaa? Kwanza useme Allahu Akbar, ndio kinafata kitendo cha kufanya nini? Kurukuu. Sio ushafika chini usharukuu ndio Allahu Akbar. Yaani ile Allahu Akbar unaisema ikiwa upo kwenye rukuu. Haya ni makosa, kwa sababu ile sehemu ya kurukuu ni sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo kabla hujarukuu ndio useme Allahu Akbar. Baada ya kusema Allahu Akbar ndio kinafata kitendo cha kurukuu. Sio usharukuu kabisa ndio Allahu Akbar unaisema ukiwa kwenye rukuu. Fahadha khata, haya ni makosa, na wengi wanafanya hivyo shekhe. Mtu asharukuu ndio Allahu Akbar, na baadhi ya maimamu wetu pia wanakosea. Unamkuta mtu ashasujudu ndio anasema Allahu Akbar. Haya ni makosa. Kwanza sema Allahu Akbar, kisha ndio kifuate kitendo cha kusujudu. Na leo ukiswalisha hivyo unaambiwa yule hajui kuswalisha, hajui kuswalisha. Kumbe anayesema yeye ndo hajui ibada ya swala yaswaliwa vipi. Ndio maana nikasema wengi tunaswali lakini hatujui swala aliyoswali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio hapa anasema thumma qala Allahu akbar, kisha anasema Allahu akbar wa rakaa, na anarukuu. Thumma atadala, kisha ananyooka sawa sawa kwenye kurukuu. Huu mgongo wako hautakiwi kutoa kilima. Leo kuna mtu anarukuu alafu huku kuna mlima haujulikani ni Mount Kenya au haujulikani ni mlima wa Kilimanjaro. Mtu anarukuu jigongo liko juu namna hii kama nundu ya ngamia. Katika sifa za kuzungumzia swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwenye hadithi nyingine ambazo ni sahiha, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirukuu na kunyooka, una uwezo wa kuweka maji mgongoni ukamwaga hivi na yale maji yakatulia. Haya, njoo wewe na mimi, umerukuu hilo jigongo lilivyo, unaweza kumwaga maji kweli yakasimama? Maji lazima yakufate kichwani huko, kwa sababu gongo lako limefanya nini? Limetoa kijongo namna hii, haifai kisheria. Thumma atadala, kisha Mtume akanyooka sawa sawa. Falam yusawi bira'sahu wa lam yukni, na akiwa hapo kwenye kurukuu kichwa chake hakilali wala hakienuki. Alo, mwanielewa? Ikiwa umerukuu hapa, kichwa chako hakitakiwi kulala kwenda chini wala kwenda juu, kinatakiwa kiwe katikati kile kichwa. Wengine hurukuu mpaka kichwa kikataka kugusa chini. Hamjawaona? Ye mwenyewe anaona ndiyo khushu kabisa, Allahu akbar, yuko chini huko shekhe. Lau imamu akinyoosha kidogo ile rukuu akaleta adhkari kwa wingi kidogo pale, shekhe huko apata shida, shekhe afikiria mengi. Hadha khata, ni makosa shekhe. Na kwenye kurukuu una uwezo wa kuleta adhkari mbalimbali ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutakuja kuona huko mbele insha Allahu taala. Lakini wengi wanajua subhana rabbiyal azim wa bihamdi peke yake, lakini unao uwezo wa kusema subuhun qudusun rabbul malaikati waruh ukiwa kwenye kurukuu. Tuelewana Kiswahili ya jamaa? Hizi ni adhkar ambazo pia tutakuja kuziona tukifika kwenye jambo la kurukuu insha Allahu taala. Wa wadaa yadaihi, na Mtume akiwa amerukuu anaweka mikono yake miwili ala rukubataihi, juu ya magoti yake mawili. Ikiwa umerukuu, mikono yatakiwa iwe juu ya magoti, sio juu ya mapaja. Kuna wengine wakirukuu hii mikono inakuwa juu ya nini? Ya mapaja. Hadha khata, ni makosa haya. Wakati unarukuu hii mikono yako kwanza atakiwa iwe hivi.
Wanielewa? Unabana magoti yako vizuri hapa. Hii pia inakusaidia usije ukateleza. Angalia, kuna baadhi ya watu hii mikono jinsi wanavyoiweka kiholela, tena wanaiweka juu ya mapaja, sio? Ikiwa amerukuu, habari ikiwa ndefu kidogo tu ya rukuu, wamuona jamaa ataka kusujudu, kabla ya kusujudu huyo anarudi sawa mikono yake. Haya ni makosa ya jamaa. Huyu anatuonyesha swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuyafanya hayo, huyu bwana qalu, wakasema, ai sahabatu radhiyallahu anhum, wale masahaba ambao walikuwa wakimwangalia jinsi anavyozungumza huyu bwana, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee masahaba hao. Swadakta, kweli kabisa, hivyo ulivyokuwa unasali au unavyokuwa unatuonyesha ni kweli kabisa Mtume alivyokuwa akiswali. Hakadha salla nabiyu sallallahu alayhi wasallam, wanatia saini, hivi ndivyo alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 709. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Sunani Tirmidhi, utaipata kwa nambari 304. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Qauluhu, neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'tadala qaima, i'tadala qaima, hunyooka sawa sawa kwenye kusimama. Fihi, ndani yake, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kana idha qama ila salati, alikuwa pindi anaposimama katika kuitekeleza ibada ya swala, i'tadala qaima, husimama sawa sawa kwa kunyooka. Wakati qala sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, sallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mulivyoniona mimi nikiswali. Haya, mimi na wewe tulimuona Mtume? Hatujamuona, ila tunamuona Mtume kwa kupitia nini? Hadithi zake. Kaifa kana yusalli, vipi alikuwa akifanya nini? Akiswali. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 631. Thaniyan, tumalize kwenye darasa yetu ya leo muongozo wa pili, anna al-inhinaa, hakika hili jambo la kuinama kidogo ukiwa umesimama, idha kana yasiran, ikiwa umeinama kidogo, lam yamna isma alqiyami walintisabi, halizuii jina la mtu kusimama wala kunyooka. Ikiwa umesimama alafu ukainama kidogo, haibatilishi kwamba we ni mtu uliyesimama sawa sawa kwenye ibada ya nini? Ya swala. Kama tutakuja kuona mbele insha Allahu taala, ikiwa umesimama unaangalia wapi wakati huo? Tandhuru amamak, je, unaangalia mbele yako? Au tandhuru maudhi'a sujud, unaangalia sehemu ya kusujudu? Sasa ikiwa unaangalia sehemu ya kusujudu, lazima utafanya nini? Utainama kidogo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hakuna tatizo ikiwa mtu amesimama na amepinda kidogo tu, hii haibatilishi mtu kusimama sawa sawa kwenye ibada ya swala. Wa in kana kathiran, lakini ikiwa kuinama kwake kutakuwa ni kwa wingi, ameinama sana, salabahu maana alqiyami, hii moja kwa moja itavuruga na kuharibu maana ya kusimama. Usijifanye khushu imepanda wakati huo, Allahu akbar. Hamjaona watu wengine wako hivyo? Yaani mtu ameinama kabisa, Allahu akbar. Ukiinama sana kuna haribu maana ya nini? Ya kusimama sawa sawa kwenye ibada ya swala. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u Lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 261. Wapenzi katika imani, ningependa insha Allahu taala tusimamie hapa. Kesho Mwenyezi Mungu akitupa wakati na afya, Tutakuja kuangalia hukmu alqiyami fi salati fi safinati wa ta'irati, hukumu ya kusimama katika swala ya faradhi kwa yule ambaye atakuwa yuko kwenye jahazi au meli au ndege. Tutakuja kuangalia mtu huyu naye anaswali vipi hali ya kuwa amefanya nini? Amesimama.